Kwa sababu yeye hakufunga, yeye hana ulazima wa kufunga katika sharia.
Okay.
Wewe ndio ni lazima kwako wewe.
Naam. 25 baada ya saa 6, msikilizaji, kumbuka pia kama una maswali ambayo pengine yanakukanganya hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuna maswali najua ambayo yanakukanganya pale nje, waweza kutupigia simu papa hapa na shekhe wetu ambaye tuko naye hapa mpaka mwendo wa saa 7 atajaribu kuweza kuyajibu maswali yako. Naam, IQRAFM, halo.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nasema hii unasema tasbih kwa vidole.
Naam.
Kwa vidole iko sawa, si ndio?
Utajibiwa.
Iko sawa. Alafu kama unampa mtu chakula sio mbaya, iftari imebaki, unampa mtu ambaye sio Muislamu, hakuna Islamu, kuna ubaya?
Naam. Si Muislamu unampatia chakula. Sheikh amesema hakuna ubaya.
Hakuna ubaya. Kwa hivyo naweza kumpa.
Unaweza kumpa, naam.
Na tasbihi nafanya kwa kidole mpaka inafika 33.
Okay. Haya, utajibiwa.
Kwa hivyo ni sawa, utanijibu, si ndio?
Haya, utajibiwa.
Inshallah, sawa.
Inshallah, shukran sana, shukran sana.
Inshallah, inshallah.
Haya, haya.
Tasbihi kuleta kwa vidole ndio inavyotakiwa. Hata mimi tasbihi naleta kwa vidole, wasileti kwa kupata zile tasbihi.
Naam.
Kitaka ile baada ya sala kuna ile tasbihi kuleta dhikri mara 33 ile subhanallah, unahesabu hivi mara 33 kwa vidole, unahesabu alhamdulillah mara 33, Allahu akbar. Hii inafaa tena, ndio vizuri zaidi.
Okay.
Lakini pia kama una tasbihi haina shida. Hii ni hisabu tu, kujua hisabu.